Waheshimiwa wabunge, kwanza niwapongeze sana wabunge waliokuwa wabunge wateule, sasa mmekamilisha utaratibu na mchakato. Kwa niaba ya wabunge wenzenu wote kabisa na wananchi kwa ujumla, tunasema hongereni sana na karibuni sana bungeni. Tutawapa kila aina ya ushirikiano, na nawaomba ofisi ya katibu iwapatie zile fomu za kuchagua kamati haraka sana ili muweze kupangiwa kamati na muanze kazi leo leo. Waheshimiwa wabunge, kiapo hiki cha uaminifu walichowapa wenzetu leo asubuhi kinatukumbusha wengine wote ambao tuliapa muda mrefu kidogo, utii wetu kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kiapo chetu kwa ujumla wake kuhusiana na uaminifu na utii kwa katiba na nchi yetu. Kwa hiyo tukumbushe wengine wote kwamba hicho ndio kiapo chetu, na ni vizuri kuisoma katiba na kuipitia. Ndani mle kuna nafasi ya vyama vya siasa na uhusiano wa mbunge na chama cha siasa. Huwezi ukawa mbunge bila kuwa umekuwa ni mwanachama wa chama cha siasa, na ziko taratibu zake. Kwa hiyo taratibu zote zilifuatwa katika waheshimiwa hawa kuingia hapa bungeni. Karibuni sana, na zimekamilika. Kwa kumalizia tu, pia spika ana nafasi yake jamani. Mimi si huwa nasemaga hapa, huwa nasema hapa, wako baadhi ya lile kundi wiki mbili kabla ya mambo haya kutokea, kawa na gazeti moja limejaa ukurasa, magazeti kama mawili matatu limejaa ukurasa wa katikati pale. Baadhi ya wale wanajinasibu wanasema spika huyu ni dhaifu. Kazana yale maneno yao yale, spika dhaifu. Ilipofika 18 nasema sasa udhaifu wangu hapa ndio utakapoonekana. Kwa hiyo kama una akili yako, maneno hayana lazima yani. Hayana umuhimu. Kwa sababu huyo unasema dhaifu, after all sio dhaifu. Sasa.